Karibu sana, karibu sana, karibu sana ndugu mdau. Leo tunamzungumzia mchezaji nguli bingwa, the only Samuel Eto'o Fils. Huyu Samuel Eto'o ni mchezaji mmoja ana rekodi ya pekee kwa vijana wa sasa hivi, wengi wao hawajapata opportunity ya kumuona Samuel Eto'o akiwa uwanjani. Sasa hivi karibuni kuna mtangazaji mmoja au mwandishi wa habari alikuwa anamhoji Eto'o. Katika kumhoji Eto'o akamuuliza swali moja. Nitaweka hiyo interview yake hapo uisikie, ni ya sekunde chache alichoulizwa swali. Lakini kwa haraka haraka katika interview hiyo mtangazaji au mwandishi wa habari alikuwa anataka kumaanisha kwamba Lionel Messi alikuwa mchezaji bora au mchezaji bora kulikoni Samuel Eto'o wakati wako Barcelona. Eto'o lazima ajibu hilo swala. Je, ni kweli au sio kweli? Sasa tusikize majibu ya Eto'o alafu nije kuelezea kumchambua Eto'o inakuwaje. Hii hapa ndio interview ambayo alikuwa anafanyiwa Samuel Eto'o. Kwa vijana ambao hawajamuona Samuel Eto'o, wamekulia siku hizi, wameona Samuel Eto'o ambaye ni mzee alikuja kucheza chess uzeeni au dakika za mwisho alivyoenda kucheza huko Russia, lakini hawamjui Samuel Eto'o tunayemjua sisi aliyoanzia katika klabu ya Real Madrid. Nitakuja kuzungumzia historia yake kwa kifupi. Kama ni mdau unafuatilia, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, mchambuzi wako toka Missouri, Marekani. Haya, ngoja nimplay hapa Eto'o tumsikie anasemaje kwanza.
You mentioned Messi. What can he learn from Messi? You obviously played with him. What can he learn?
No, his play with me is different.
Why?
Messi is play with me. I don't play with Messi. In my time, Messi play with me. It's different.
Unasikia?
It's totally different.
Yeah.
Messi played with me, I didn't play with Messi. Hiyo ndio anaonyesha tofauti ni hiyo hapo. Kwamba mwandishi amuuliza ulivyokuwa unacheza na Messi, ulivyokuwa unacheza kwa Messi, yaani kuonyesha Messi ndiye alikuwa main man, yeye akani sidekick. Yeye anakuambia no. Na hii hapa ni kitu ambacho nakifanya sio kwa niaba ya kumdiscredit Messi. Kitu cha kwanza, lazima rekodi iweko sahihi. Hii inaonyesha ni highest level of maturity and confidence ya mtu. Unaona, tatizo sisi wachezaji wa Afrika wengi tuna tabia ile kwamba kuchukulia mambo simple simple, mtu akikwambia kitu fulani unaachia. No, amebidi ya collect information.
You mentioned Messi.
Sauti najua iko ya chini.
What can he learn from Messi? You obviously played with him. What can he learn?
No, his play with me is different.
He played with me, I didn't play with Messi.
Why?
Messi is play with me.
Yeah.
I don't play with Messi.
I don't play with Messi.
In my time, Messi play with me. It's different.
Unaona?
It's totally different.
That's totally different. Kwamba Samuel Eto'o anasema mimi Messi alicheza na mimi, sio mimi nilicheza na Messi. Ukisema mimi nilicheza na Messi, maana yake Messi alikuwa ni main man. Sasa tuje kipindi cha nyuma kidogo. Huyu Samuel Eto'o tunayemzungumzia huyu hapa. Kwa wale ambao hawamjui, Samuel Eto'o tunalingana naye umri. Alizaliwa mwaka 1981, yeye amezaliwa mwezi Machi tarehe 10 mwaka 81, mimi nimezaliwa tarehe 23 Septemba. Kwa hiyo Samuel Eto'o ananizidi miezi kadhaa. Kwa hiyo Samuel Eto'o ana miaka 40 sasa hivi. Lakini huyu Samuel Eto'o wakati anakwenda kucheza mpira barani Ulaya alianza na klabu ya Real Madrid. In my opinion, hakuna striker kwa Afrika the best kama Samuel Eto'o, hayupo. Lakini mbili, ukija kujumlisha na watu wengineo walioko hata wachezaji wengine ambao ni wa Ulaya, watu gani, ukizungumzia top 10 strikers ambao wamesha kucheza the best in the world, huwezi kumsahau Samuel Eto'o. Unaona, ni among the greatest players of all time ambaye ameshashinda Player of the Year for Africa mara nne mwaka 2003, 2004, 2005 na 2010. Sasa basi, huyu Eto'o wakati wa miaka 16 aliweza kuchezea katika klabu bora, lakini alikuwa bado ni mchezaji mdogo na miaka 16, alikuwa katika klabu ya Real Madrid ya watoto ya pale. Lakini kutokana na ugumu wa pale Real Madrid na mambo mengineyo, akawa anapelekwa mikopo, akachezea Real Mallorca ambapo kwa mwaka 2000 ambapo alibahatika kufunga katika kipindi cha pale, aliweza kufunga magoli 70 kabla hajaondoka. Lakini mwaka 2004, kumbuka mwaka 2003 alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa 2004 Barcelona wakamchukua. Amecheza 2004 mpaka 2008 kwenda 2009 ile season, ambapo katika ile season 5 Samuel Eto'o amelifunga magoli 130. Maana yake huyu Samuel Eto'o alikuwa anafunga magoli 26 kwa season, ambao ni magoli mengi sana kwa mchezaji yoyote ile pale, ligi yoyote ile pale. Kufunga magoli 26 kila season sio swala la kitoto. Kwa hiyo ukija kuangalia katika wachezaji wote wa Afrika, huyu ndio mchezaji mwenye rekodi kubwa, most appearances katika La Liga. Hakuna mchezaji mwingine wa Afrika kama Samuel Eto'o. Lakini hata vile vile katika Spanish La Liga bado ni heavyweight, nitakuja kuzungumzia katika mazingira namna ile pale. Alishinda La Liga mara tatu. Lakini sasa katika kipindi anachocheza kuanzia mwaka 2004, kumbuka Samuel Eto'o alikuwa ni hatari. Wameweza kushinda La Liga mara tatu, lakini kipindi cha alikuwa anacheza na Ronaldinho mwaka 2006, Samuel Eto'o aliweza kushinda Champions League pamoja na Barcelona. Katika kipindi hicho Ronaldinho alikuwa katika piki. Kwa hiyo katika ile front attack alikuwa ni Ronaldinho na Samuel Eto'o ndio alikuwa wale watu ambao ni main kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa. Lakini sasa mwaka 2000, hii ni very very critical sasa, ambao unakuja kuonyesha kwa nini Samuel Eto'o ni tofauti na wachezaji wengineo. Kwa sababu Samuel Eto'o ukija kuangalia hapa amevaa jezi ya Barcelona. Hapa ilikuwa ni ile season yake ya mwisho ambapo Samuel Eto'o alikuwa mchezaji aliyeshinda treble. Kushinda treble maana yake ni nini hapa? Ni ile katika Spanish La Liga unashinda lile kombe ambalo ni alishinda lile treble, alishinda ile Copa del Rey, wakashinda La Liga, afu wakashinda Champions League. Hiyo ilikuwa ni season ya mwaka 2008 kwenda 2009, ambao Mei 2009 ndio ikawa ni season ile pale. Sa, ile season ambayo inaisha Mei 2009, ile finali ya European Champions League final, ambapo sasa hapo tayari Ronaldinho ameshaondoka. Ronaldinho aliondoka ile season moja kabla ya 2009. Kwa Ronaldinho aliondoka 2008 akaenda AC Milan, wakaja kumreplace Ronaldinho na Thierry Henry. Kwa Thierry Henry akaja pale mwaka 2008 2009, ambapo alikuja pale Thierry Henry, kwa hiyo ile front attack sasa akawa ni Lionel Messi, akawa Henry, akawa na Samuel Eto'o. Waliweza kushinda, na hapo akaja kocha wao mpya ambaye alikuwa ni Guardiola, ambaye alikuwa ni kocha wa Barcelona B. Na Guardiola alimfundisha Messi. Kwa ili kumpa nafasi Messi ilibidi wachezaji wengine waondoke, ambapo ilibidi wamuondoe Deco, wakamuondoa na Ronaldinho. Walivyoondoka hao, Deco aliondoka nenda sijui Chelsea alienda wapi huko, Ronaldinho akaenda AC Milan. Kwa hiyo hapo akaletwa Thierry Henry akaja kuhusiana na hao watu. Kwa kumbuka Samuel Eto'o bado ni main man mpaka hapo. Kwa 2009 Samuel Eto'o katika fainali ile pale dhidi ya Manchester United, Samuel Eto'o aliweza kufunga goli la kwanza dakika ya 10 na goli la pili likafungwa na Lionel Messi. Lakini vile vile bado katika hiyo fainali Samuel Eto'o alikuwa ni the heavyweight. Ili kuweza kumruhusu Messi aweze kushine sasa. Kumbuka Guardiola alimfundisha Messi tangu academy au nani Barcelona B. Kwa hiyo ilibidi wafanye mazingira Samuel Eto'o aondoke ili waweze kubaki na Messi kama main man katika klabu ile pale. Kwa hiyo Samuel Eto'o alikuwa yuko sahihi alivyosema kwamba mimi sikucheza na Messi, Messi alicheza na mimi. Wakati niko Barcelona it was different. Yeye ndiye alikuwa ni main man na ndio ukweli ule pale. Sasa kushinda ile treble ambapo ukija kuangalia katika kikosi hichi hapa, hii ndio ile kikosi cha mwisho. Kulikuwa kuna Eto'o, Messi na Henry. Hiyo ndio ilikuwa ni ile mwaka 2009 ile finali, wanavyoenda kujiandaa kwenda na finali ambao ni msimu wa mwisho wa Eto'o. Kwa hiyo Eto'o aliondoka pale akaenda timu ya Inter Milan. Sasa basi hapa ndipo kuna kitu kimoja ambacho ni tofauti. Barcelona alikuwa na nafasi kubwa sana baada ya kushinda ile treble ya kwanza, walikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda treble ya pili, kushinda tena La Liga, kushinda tena nani, kushinda La Liga, kushinda Copa del Rey na kushinda Champions League. Kwa sababu Eto'o aliondoka akaenda Inter Milan. Eto'o alivyoenda Inter Milan akaweza kushinda Italian Cup, akaenda kushinda nani Serie A, alafu akaenda akashinda Champions League 2010. Kwa Eto'o ndio mchezaji pekee duniani aliyeweza kushinda two treble back to back but with two different clubs. Ameweza kuchukua na Barcelona afu akaondoka akaenda timu nyingine season ile ile akaenda kuchukua. Maana yake Eto'o ndio alikuwa mtu aliyeweza kumzuia Messi na Barcelona wasichukue treble nyingine kwa kipindi ambacho wamekutana nacho. Kwa ukija kuzungumza ile kikosi cha Messi nani Eto'o alivyoenda Inter Milan, ambapo kocha wao kipindi hicho alikuwa Eto'o alienda Inter Milan, afu Inter Milan wakamchukua Ibrahimovic kwenda Barcelona, kwa hiyo wakapishana. Kwa hiyo wakijua kwamba Ibrahimovic kwenda Barcelona watachukua treble, lakini sasa Eto'o alivyoenda kule chini ya Mourinho, kwa hiyo kipindi hicho kikosi cha Inter Milan kilikuwa ni kikosi kweli. Goalkeeper kulikuwa kuna kipindi kile alikuwa ni Julio Cesar Mbrazili pamoja na goalkeeper yule Muitaliano Francisco Toldo. Sijui kama vijana mnamkumbuka huyo mtu. Kulikuwa kuna beki pale moja ya Argentina ile pale inaitwa Zanetti. Jamaa alikuwa mmoja ni hatari sana yule pale, alikuwa captain kipindi kile pale. Kulikuwa kuna Ricardo Quaresma, kulikuwa kuna Thiago Motta, kulikuwa kuna Sulley Muntari Mgana mmoja matata pale. Kulikuwa kuna nani? Kulikuwa kuna Lucio ambaye ni defender ambaye ni kutoka Brazil ambaye alikuwa captain kipindi fulani. Kulikuwa kuna yule Mkenya McDonald Mariga ambaye ni kaka yake na huyu Victor Wanyama, japokuwa anatumia jina la Mariga ni tofauti, lakini ni kaka wa pamoja. Kulikuwa kuna Diego Milito. Kwa Eto'o alikuwa ni main man hapo kipindi hicho, kipindi cha kina Pandev. Basi kipindi hicho basi nani Balotelli anavaa jezi namba 45 Inter Milan, ndio alikuwa anakuja kuchipukia na kuja kuwa katika piki yake kabla hajaondoka naye kwenda katika klabu ya Man City. Kulikuwa kuna Wesley Sneijder. Kipindi hicho 2010 Sneijder amechukua treble, amechukua Serie A, amechukua Coppa Italia, akachukua Champions League, alafu ni kwamba akaenda mpaka fainali ya nani? Fainali ya ile ya kombe la dunia, japokuwa hawakushinda, lakini ndio kamnyima ile pale, wakampa Copa, wakampa eti, wakachukua ile ushindi wa ile Ballon d'Or, wakampa nani? Wakampa Messi badala ya kumpa Sneijder ambaye performance yake ilikuwa ni ya hali ya juu sana katika kuhakikisha kwamba anapata treble na kufika fainali ya kombe la dunia. Kwa Eto'o kama unavyomuona hapa anavaa jezi mbili, ni kwamba is the only player ambaye ameweza kushinda back to back treble na two different club. Katika timu za wanaume, Barcelona ndio the first European club kuweza kushinda treble katika misimu kushinda mara mbili, ambao mwaka 2008 kwenda 2009 ambapo kipindi cha Eto'o yuko pale, na mwaka 2014 15 ambayo ni ile season ambayo ni yu hapo. Kwa ukija kuangalia huyu Messi ameweza kuwa mchezaji mkubwa sana Barcelona baada ya 2009 ile baada ya ile season Eto'o kuondoka, Messi ndio akaja kuwa anatisha kwa kiasi kikubwa mno kuanzia pale. Lakini kabla ya pale kulikuwa kuna Ronaldinho, kulikuwa na kuna Eto'o, ndio walikuwa ni watu wakubwa, na midfielder wao alikuwa ni mzee mzima Deco pale. Kwa wale vijana ambao mnafuatilia mipira sasa hivi, bwana Eto'o alikuwa ni level nyingine ndugu. Eto'o ni level nyingine kabisa katika club level. Ukija kwenda kuangalia katika level aliyoicheza katika timu yake ya taifa, amefanya vizuri sana, na kama alivyozungumza ameshinda the best player wa Afrika kwa miaka minne, miaka mitatu mfululizo, 2003, 2004, 2005, alafu haja kushinda 2010, japokuwa timu yao ya taifa ya nani ya timu ya taifa ya Kameruni hawakuweza kushinda katika timu ya taifa, katika ile timu ya wakubwa. Lakini kumbuka Eto'o alikuwa ni mchezaji muhimu mwaka 2000 katika Olympics mwaka 2000 ambapo Kameruni ilikuwa ni bingwa. Kipindi hicho 2000 Kameruni ilikuwa ni walishinda ubingwa wa Afrika, alafu akashinda Olympic ambayo Eto'o alikuwa ni mchezaji muhimu sana na katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo ni kwamba Eto'o ni katika level nyingine nyingine kubwa mno ukija kuangalia katika historia yake kama mchezaji wa timu ya taifa au katika timu ya klabu aliweza kuzichezea katika mazingira ya kawaida. Kwa achana na hizi timu alizozichezea mwisho mwisho na kuja kuzeeka, sijui amechezea sijui Sampdoria, amechezea sijui ma Everton, sijui hizi Chelsea, achana na hizi timu za uzeeni uzeeni kuja kuchezea. Eto'o tunamchukulia Eto'o mpaka mwaka 2011 wakati yuko Inter Milan alikuwa ni hatari sana. Hata wakati yuko Chelsea alicheza kana anafunga magoli ile season moja alikuwa anacheza na chini ya Mourinho, lakini ni tofauti alivyoenda kucheza Qatar mwaka 2019, ni tofauti katika mazingira ya kawaida. Kwa ukija kuangalia overall magoli ya Eto'o katika senior club ana magoli zaidi ya 293 katika mechi alizocheza zaidi ya 587. Kwa magoli karibia 300 katika mechi 500 na ngapi, that is very impressive kwa mchezaji kama wa namna ile pale. Katika timu ya Kameruni ya under 20 hii wapo aliweza kucheza mechi 6. Katika timu ya taifa ile kubwa amecheza mechi 118, jumla na magoli katika timu ya taifa ana magoli zaidi ya 57.
56 katika timu ya taifa ile kubwa, alafu under 23 alikuwa na goli moja katika mechi sita alizocheza. Kwa hiyo Eto'o ni level nyingine katika strikers, is one among the top mimi ninavyozungumzia, na style ya uchezaji wake alikuwa iko faster sana kwa sababu ni very slim, tofauti na wachezaji wengineo wa kawaida. Huyo ndio Samuel Eto'o Fils kwa wale vijana ambao mfahamu, na hasa wanapozungumzia timu za taifa, achana kina Sadio Mane au siku hizi sijui kina Adebayor walikuja kuja baadaye wakaondoka. Achana na kina Nwankwo Kanu, achana na kina Victor Ikpeba, achana na hao wachezaji kina Sunday Oliseh, alikuwepo Samuel Eto'o Fils, jezi number 9 ambao ni the most attacking force ambayo tuje kuiona katika mazingira ya kawaida, na kama anavyokuambia yeye mwenyewe kwamba Messi akucheza na mimi, mimi sikucheza na Messi, ila Messi alicheza na mimi. Kwa yeye alikuwa ni main man katika Barcelona na hata alivyoenda Inter Milan, na ndio alikuwa ni mtu aliyezuia Barcelona kuchukua treble back to back, lakini yeye ndio akaenda kuchukua treble ya Italia baada ya kutoka katika klabu ya Barcelona. Kwa hiyo ndio Samuel Eto'o jamani, kwa wale ambao mfahamu.